Any last remarks kwa ajili ya session ya leo, na tuna dakika 10 tu kuweza kuhitimisha.
Nafikiri kuna kitu nitaka nikigusie kidogo mwanzoni.
Sawa.
Ila nimesahau, nitaka kutoa nani. Nafikiri wiki hii kumekuwepo na ripoti ambayo masoko huwa tuifuatilii kwa karibu sana, lakini na zenyewe tunatakiwa kuzifuatilia. CAG alikuwa anatoa ripoti yake. Sasa ile CAG, kama nakumbuka siku za nyuma, sijui kama no, niliandika nafikiri kwenye group kuhusu mambo ya finance kwamba kuna personal finance, kuna corporate finance, kuna public finance, kuna international finance. Sasa kwenye analysis nyingi mara nyingi huwa tunajikita kwenye corporate finance, tuna analyze kampuni, tunaangalia investment decision zao, finance decision zao, ulipaji wa dividend. Hiyo ni corporate finance. Personal finance huwa tunaipitia kwa sababu personal finance ni pale tunapokuwa tunaongelea mambo ya personal finance, financial management, mambo ya kuweka bajeti, mambo ya kulipa madeni, mambo ya kusave. Hiyo ni personal finance. Kwa personal finance na corporate finance huwa tunazigusia gusia sana, lakini zinakuwa affected na kinachotokea kwenye public finance. Sasa public finance ndio hiyo ripoti ambayo ameitoa CAG wiki hii na ambayo kwa bahati mbaya inakuwa inachelewa. Kwa mfano ripoti aliyotoa jana au wiki hii ilikuwa ina cover mwaka 2023 24 Juni ndio ilikuwa inaishia hapo, lakini at least ni vizuri kupata zile highlights kuliko kuwa unazipata kwenye vyombo vya habari na ziko sensation, unaweza ukawa ukaanza kupanic kwamba sasa hapa tunaelekea wapi. Nafikiri baada ya kutoa ripoti wakaanza kurusha kwenye vyombo vya habari kuhusu deni la taifa lafikia trilioni 97. Sasa ile figure ukiangalia in isolation inaweza ikakutisha kwamba trilioni 97. Nafikiri sijui Ezekiel, sijui kama unajua uzito wa trilioni, eh? Trilioni ikitajwa sio kitu cha mchezo.
I say hiyo namba ni kubwa, ni kubwa sana.
Kwa hiyo ikitajwa jinsi ilivyo inaweza ikakushtua, kwa sababu kuna mtu nilikuwa anajaribu kumpa mfano wa nilisikia mahali fulani kwamba kuweza kujua kwamba trilioni ni kitu kikubwa, akasema kwamba fikiria siku Yesu alipozaliwa kule Bethlehem, siku hiyo ukaanza kuweka kwenye akaunti milioni 1, sawa? Kila siku unaweka milioni 1 mpaka leo, tusiongelee mambo ya interest income wala nini, kwamba ni hiyo principal unaweka kwenye account. Unajua mpaka leo trilioni bado haijafika.